Tafsiri za majina ya miji na vijiji vya Wazigua huko Somalia, Zigua la pili. Kama tulivyoahidi ndani ya episode ya kwanza kuwa tutawaletea tafsiri za majina ya miji ya Uziguani ili tupate tafsiri mbalimbali ya miji hii ya Wazigua na kuelewa. Tuanzie pwani ya Kismayo mpaka kwa Mtire. Miji yote ya Wagosha kama tulivyoona imejipanga kulia na kushoto mwa mto Juba. Tafsiri ya majina haya yatazidi kutupa mwangaza zaidi wa uhusiano wa nchi ya Wazigua waliokuwepo leo Somalia na Zigua Kuu, Zigua la kwanza huko Tanzania. Kismayo ni jina ambalo lililotolewa na kuitwa hivyo na Wazigua wa huko Somalia kutokana na maneno ya Kiswahili kisima cha juu au kisima ya juu kwa Kiswahili cha huko Somalia. Gobweni, hili linahusishwa na Bweni ambalo ni jina la eneo fulani huko Pangani, Tanzania, na linaonesha kuwa wakazi wake wanatokea Pangani, Tanzania. Mpangeni au Pangani ni jina la mji wa Wazigua wa Pangani uliopo pwani ya Tanzania huko Tanga. Zunguni ni mahali alipokuwa anakaa mzungu, yani kwa mzungu au kwa mzungu. Chamama ni jina la mji mkuu wa wilaya wanakoishi Wazigua. Huko mahali hapo hujulikana pia kama Bwila, ambayo kwa Kizigua humaanisha hapa tumefika, hatuondoki tena. Mwanamofi ni jina la mji linalotokana na neno la Kizigua mofi, ambalo linahusishwa na Wazigua wanaoitwa Wamofi ambao wanaishi kwa mkono katika kijiji cha Kwamnele kinachozunguka kilima kinachoitwa Kofi huko Uziguani. Mbuliaga au Mbulizaga inamaanisha mambo, juhudi au habari zote zimepotea. Waliposhindwa kurudi Handeni walikata tamaa, hivyo wakaanzisha miji na kuipa majina hayo, kuonyesha kuwa juhudi zote za kurudi nyumbani zimeshindikana. Pia haya ni majina ya miji huko Pangani. Mauya ni mji uliojengwa na Wazigua waliojaribu kurejea kwao na kushindwa hata kurudi tena Somalia, na kuita mji huo Mauya, yani waliorudi. Baada ya jaribio la kurudi nyumbani kushindikana, miaka mingi baadaye kundi fulani la Wazigua lilivuka mpaka na kuingia Kenya. Hata hivyo, wakiwa Kenya bara ya visiwa vya Lamu, waliona hawatafika, wakaamua kurudi tena Somalia, wakajenga mji wakauita jina hili. Miji mingine ya Zigua ya Somalia ni kama Kiva au Chiva, Lomwe, Bagamoyo, Pangani, Komzundu, kwa Mwanamwe Mzundu, Mabungu, Mwembeni, Songo Dunia, kwa Samu ya Ngoto, Fara, kwa Musa, Kobongo au Kabonga, kwa Luchindo, Takaungu, kwa Samuya, Musa Haji, Mibuyuni, Kibindu, kwa Mwigo, Mgambo, Chigola, Chikwazo, kwa Lugulu, Urikui, Mbolini na kadhalika. Majina yote haya yapo Uziguani huko Handeni katika tarafa za Mgambo, Mazingara na kwa Msisi na Zigua la Pangani na Bagamoyo. Kuwapo kwa miji hii huko Uziguani Somalia kunaonyesha pia watu wa miji hii walitoka kwenye miji ya majina haya yaliyopo Tanzania. Chizumo ni neno lenye kumaanisha kelele kubwa zenye kutisha na kutikisa nchi. Jina hili lilipewa mahali ambapo Wazigua waliwazomea Wasomali baada ya kuwapiga kwenye vita ya mwaka wa 1893. Hamkwama ni mahali ambapo Wazigua katika safari ya kurudi waliamua kupumzika, kupiga kambi na hatimaye walikwama hapo, kwani walishindwa kurudi tena nyumbani au walishindwa kuendelea. Mahali hapo paliitwa Hamkwama. Komzuma au kwa Mzuma Ni mji wa mwisho wa Wazigua ambao kwa sasa wanaishi Wangindo ambao pia wanakaa katika eneo linaloitwa Shongolo Mavula hadi Mkalango. Mkalango ni mji wa Wazigua wenye maana ya mahali ambapo Wasomali walipigwa na kukaangwa mkalango kama bisi. Wasomali wanapaita Tolai, kwani ni mahali ambapo Wasomali walipigwa mpaka wakalia Tolai, ikimaanisha ukoo uko wapi au tumekosa ukoo. Yaani watu wao wanamalizwa na Wazigua mpaka kufikia kusema awon rewa, yaani Wazigua tuachieni mbegu. Chambike ni mji uliopewa jina hilo kufuatia jina la kiongozi wa kwanza wa Waseuta aliyeitwa Chambike Vumba, ambaye alitawala Vumba katikati ya Mombasa na Tanga. Inadai.